Lakini kwa sababu watakuja na wazo la kukukatisha tamaa, watakuja na wazo la kuzima ndoto zako. Bwana asifiwe. Usifikiri wanakupenda. Kuna mtu ulimshirikisha maono yako, ghafla akatengeneza shauri la kuua hayo maono. Bwana asifiwe. Wakapeleka habari mbaya kwa mzee Yakobo kwamba Yusufu amelaluliwa na wanyama wakali. Hebu liangalie vazi. Alipolitazama akagundua ni vazi la mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Yusufu, wakati habari zimeenda za namna ile, Yakobo akaingia kuomboleza. Yakobo akaamini mtoto wake amefariki. Sikiliza nikwambie, kuna saa ambayo wanadamu wanaweza kukutangazia habari mbaya. Kuna saa kwenye hilo pito unalolipitia usifikiria kwamba Mungu hayupo. Na ndio maana nasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, oh, usiogope, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Kwa hiyo usiogope vita unayoipitia. Unachotakiwa kujua ni kwamba katika mambo hayo yote tutashinda na zaidi ya kushinda. Kwa nini? Mungu yupo upande wetu, hayupo aliye juu yetu. Wao wakitaja magari yao, wakitaja farasi zao, wao wakitumainia uganga wao, wakitumainia ushirikina wao, wakitumainia vikao vyao vya giza, wewe litumainie jina la Bwana Mungu wa Yakobo. Sema nitalitaja jina la Mungu, ipo damu ya mwana kondoo. Usiogope, jipe moyo. Sikiliza, kinachongojwa ni swala la muda. Wale wale waliopeleka habari mbaya kwa mzee Yakobo, Yakobo akakata tamaa ya uwepo wa Yusufu aliyekuwa kijana aliyempenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kwa wale wale ambao walipeleka habari mbaya, wakatangaze msiba kwa mzee Yakobo. Saa ilipofika ya kuinuliwa kwa Yusufu, mwaka wa Bwana ulipofika uliobeba neema ya kuinuka kwa Yusufu, Mungu aliwatumia wale wale kwenda kwa mzee Yakobo kusema, kumbe Yusufu bado yu hai, ameendelea kuishi Misri, tena amekuwa mtawala, ana maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumiwa wale wale, wale wale wanaokupinga leo, kesho